Akizindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA kitaifa ambalo limefanyika hapa mkoani Mara, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusuf Masauni amesema kufikia Disemba 2023 hadi Machi 2024 kila Mtanzania aliyesajiliwa atakuwa na kitambulisho cha taifa yani NIDA kama maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanavyotaka.
Wananchi wote, kila ambaye ana kitambulisho, ana namba ya utambulisho, haitafika Machi mwaka 2024 atakuwa ameshapata kadi yake ya utambulisho. Tunataka pale mtu ambapo anazaliwa awe na kadi, awe na namba moja. Namba hiyo hiyo inatambulika katika huduma zote ambazo anapata. Ni matarajio ya serikali na matamanio ya wananchi kwamba tufike mahala mwananchi anaposajiliwa aweze kutambulisha, aweze kupata kitambulisho chake ndani ya juma moja, kama maombi hayo yatakuwa hayana matatizo yoyote.
Katika hatua nyingine, Waziri Masauni amesema wanaangalia namna bora ya kuboresha mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kuanza kuzalisha vitambulisho hivyo.
Kwamba tupo katika mchakato wa kuangalia uwezekano wa NIDA yenyewe kuwa na viwanda vya kutengeneza hizi kadi hapa hapa kwetu. Tupo katika hatua nzuri.
Hivyo hadi kufikia Machi 2024 vitambulisho takriban milioni 10 vitakuwa vimesambazwa na kugawiwa kwa wananchi nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda amewataka maafisa wa NIDA kuacha urasimu katika zoezi hilo la ugawaji wa vitambulisho katika mkoa huo.
Vitambulisho hivi ni bure, na wale ambao watasumbuliwa, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo wazi, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Tuleteeni taarifa na sisi tuchukue hatua kwa wakati.
Mpaka chini, kusiwepo na usumbufu wowote kwa wananchi, maana haya yaliyosemwa hapa ni mazuri, basi yaende yakatekelezeke.
Zetu ni kuhusu unapoitwa kwenda kufuata hela au kwenda kujiandikisha tuliostaafu kwamba lete vitambulisho vya NIDA vilikuwa ni shida.
Ya mkoa ikiongozwa na Mheshimiwa Katibu Tawala Dasi wa Musoma. Tafadhali tupate picha hapa PMC saidia sanduku moja.
Musa Makali, Channel 10, Mara.